Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu kabisa na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo? Nami unaendelea vema kabisa na uko poa vile vile. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari mbali mbali. Yes, matukio lakini pia burudani tunaipata hapa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata hizo habari, burudani na matukio mbali mbali. Ni muda na ni kipindi ambacho kwa muda sasa wengi tumekuwa tukifahamu juu ya sintofahamu inayoendelea kati ya record label mbili, hususan Konde Music Worldwide na Next Level, ambayo huyu pia ni mtoto wa WCB. Unapozungumzia WCB ni baba ambaye mpaka saizi kazalisha watoto wawili. Tuna Next Level Music lakini pia tuna Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Kwa Konde ni Harmonize ambaye hana baraka za baba zote, kwa sababu wengi tunafahamu kinachoendelea kwamba kuna sintofahamu ambayo iliendelea kati yake yeye na baba bwana ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kwa Next Level ni mtoto ambaye ana baraka za baba na inafahamika hivyo, japo kuna za chini chini ambazo inasemekana bwana hizo baraka so zote kama wengi tunavyofahamu, lakini sijui ukweli uko wapi, tutazidi kujua kwa sababu maisha yanaendelea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii ni utofauti kati ya bwana Naseeb Abdul na Rajab, lakini pia Rajab pamoja na Raymond Mwakyusa, nikimaanisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini pia Harmonize pamoja na Rayvanny. Sasa katika kipindi cha hivi karibuni Rayvanny anatangazwa sana ama anazungumzwa kuondoka WCB na kusimama yeye kama yeye pale Next Level Music, jambo ambalo linakuja kuleta utata sana kwa kipindi hiki kwamba inakuwaje Rayvanny anaondoka, akiondoka itakuwaje? Sasa guess what? Watu ambao waliingia kwenye sintofahamu kipindi cha mahusiano ya Kajala na Harmonize, lakini pia kipindi Paula na Rayvanny anaanza alikuwa ni Rayvanny. Sasa za chini chini inafahamika kwamba ama inajulikana kwamba Rayvanny ameshatimba Konde Gang na kuanza kuzungumza na baadhi ya watu ili mambo yaishe na muziki uendelee, kwa sababu na kitu kinachomzuia saizi kwamba hawezi akafanya kazi na Konde Music Worldwide ni juu ya ule uwazi kwamba yuko Wasafi ambao mpaka sasa bado hawajatoa go ahead ya Rayvanny kusimama mwenyewe. Sasa inasemekana anaandaa mazingira ya Next Level Music kwamba iwe moja kati ya record label huru ambayo itafanya kazi na msanii yeyote yule, huku wengine hususan Konde Music Worldwide mashabiki zake wanatamba kwamba Harmonize ameonyesha jeuri kubwa, Harmonize ameonyesha uwezo mkubwa sana kiasi kwamba Rayvanny anawaza kwamba je, ataweza kusimama mwenyewe akiondoka WCB. Moja kati ya watu ambao wamesikika akitamka wazi kabisa neno hilo ni H Baba ambaye anasema tumeshajua kwamba imekuwa confirmed Rayvanny utaondoka WCB. Saizi unaenda kupambana peke yako, kule ulikuwa unatembelea upepo, ulikuwa unafanyiwa kila kitu, sasa njoo uone joto la jiwe lilivyo, njoo uone namna ambavyo kupambana kulivyo, njoo uone namna ambavyo mwanaume unatakiwa kuwa. So aliongea maneno mengi sana akiamini kwamba Rayvanny hawezi kusimama mwenyewe, lakini Harmonize kwa upande wake yeye anachozungumza ni swala moja tu kwamba kiu yake ni kuona Watanzania wote tunaungana pamoja tukisapoti muziki wetu, kwa wasanii tukiwa pamoja, lakini kwa mashabiki wetu pia tukiwa pamoja. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo anavifanya kwa nguvu sana saizi ni kurejesha amani kati yake yeye na Ali Saleh Kiba, nikimaanisha Konde Music Worldwide pamoja na Kings Music. Hii itakuja kusaidia kwa sababu moja kati ya mashabiki ambao wanashare mastars basi ni mashabiki wa Konde Music Worldwide, lakini pia mashabiki wa Kings Music. Hawa ni moja kati ya mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanashabikia hizi timu mbili kwa wakati mmoja. Ni vigumu sana, ni mara chache sana kuona shabiki wa Harmonize akimshabikia Diamond Platnumz kwa moyo ule ule ambao atamshabikia Ali Kiba, na kitu ambacho ndicho tunachotakiwa kukipinga kabisa, kama ambavyo Rayvanny Ameonyesha mfano wa kwanza kutengeneza mazingira ya amani na urafiki. Of course nadhani amani ilisharejea, ni ile tu kwa sababu hawajawasiliana na hatujawaona wakiwa pamoja, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wanapendana tangu wakiwa pale na wanawasiliana ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Na nadhani unakumbuka kipindi ambacho Harmonize anaondoka, Rayvanny ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanampigia simu na kupiga naye story, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo alikuja kutusanua ama kutuweka wazi ni juu ya swala ambalo la mawasiliano alikuwa akiyafanya na mpaka zile kurekodi zile voice notes ambazo zilivuja. Of course haikuwa jambo jema sana na hakuwa na sababu, lakini yalitokea na yalishaisha. Sasa kama wanakuja kukaa meza moja na kuunganisha nguvu, hii itakuja kuwapa nguvu sana mashabiki wao na itakuja kuwatengenezea mazingira mazuri sana kwa upande wao wenyewe. Moja kati ya vitu ambavyo haviwezi kusahaulika ni Paranawe, bonge moja la goma ambalo lilifanywa hapa Harmonize hapa Rayvanny. Nadhani ni ngoma ya mwisho kuifanya wakiwa pamoja. Paranawe hata ipigwe saizi inaamsha, ni bonge moja la goma, na of course haichezwi sana kutokana na ukweli kwamba huyu yuko base na Next Level na huyu yuko na Konde Music Worldwide. Nani atakayeipiga? Harmonize ni mara chache kuperform nyimbo ambazo alizifanya akiwa Wasafi. Siku hizi anaimba nyimbo ambazo amezifanya tangu Konde Music Worldwide imesimama, na amekuwa ni mtu ambaye ameandika nyimbo nyingi. Of course pia amesha rekodi nyimbo nyingi sana, album ya nyimbo 20, una Afro East kule nyimbo karibia 16 kama sikosei, lakini bado alikuwa na EP moja matata sana kabisa ambayo ilitoka, na bado ana stock ya nyimbo kibao ndani na ameahidi. Sasa nadhani hii alifanya kurekodi nyimbo nyingi sana ili mradi kujitengenezea mazingira ya kwanza kucheza nyimbo ambazo zina sign, lakini pia zina kitu tofauti ambacho kinaihusu Konde Music Worldwide mara baada ya kuondoka Wasafi. Tukija kwa upande wa bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sasa ni mtu ambaye amekuwa kimya sana, sio mtu wa mitandao, lakini pia sio mtu wa kuposti mara kwa mara. Siku hizi ukurasa wa Diamond Platnumz kukuta posti ni mara chache sana, anaweza kukaa wiki, siku tatu, jambo ambalo alikuwa la kawaida kwa kipindi cha nyuma. Hii inakuja kutuonyesha kabisa kwamba Diamond anazidi kukua na anazidi kuwa msanii mkubwa zaidi duniani, hivyo hatakiwi kuangalia mahitaji ya Watanzania peke yake, bali anatakiwa kuangalia mahitaji ya dunia kwa ujumla. Vipi wewe unazungumziaje makutano ama kurejesha amani kati ya Rayvanny na Harmonize? Unahisi ni kweli hii amani inaweza ikadumu au ni namna ya vijana kujitafuta? Lakini moja kati ya vyanzo walivyotupenyenezea habari ni kwamba hakuna bifu zito kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Ni ile tu kwamba kila mmoja anajiona mwamba, lakini ni watu ambao hata mkiwakutanisha hapa hawawezi kuchukiana na hawana ubaya wowote. So inasemekana ni sehemu rahisi sana kuwakutanisha Rayvanny pamoja na Harmonize kuliko kumkutanisha bwana Harmonize na Nasib, even though ni brothers na ni watu ambao kiuhalisia mimi siamini kama hii vita itakaa mpaka mwisho. Ni vigumu sana, japo wameitengeneza kibiashara ili waendelee kupiga mpunga na mambo kama hayo, lakini siamini kama hii vita inaweza ikaenda mbali zaidi, kwa sababu kila mmoja anatambua nafasi ya mwenzie na anamuappreciate mwenzie. Ni kweli kwamba Harmonize ametokana na Diamond Platnumz, lakini vivyo hivyo pia haipingiki kwamba Harmonize na Rayvanny ni watu ambao wamekuwa sehemu moja. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, acha hapo chini nami nitapita nayo, lakini pia nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Katika kila video ya Hatua TV mwishoni nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwezesha wewe kusubscribe, kwa maana ukigusa tu hiyo itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha itakujia alama ya kengele, bonyeza hiyo alama ya kengele, sehemu imeandikwa all notification, utakuwa umejiunga kwenye familia ya watu wengi kabisa wa Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.